Katika hali isiyokuwa ya kawaida, taharuki imezuka mtaa wa Nyahingi, kata ya Mkolani, jijini Mwanza baada ya watu wasiojulikana kufukua kaburi na kuchukua sanda ya marehemu aliyezikwa Jumatano ya tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2023. Akizungumza juu ya tukio hilo, mwenyekiti wa mtaa huo Noah Corneli Mwakabenga amesema kuwa walipokea taarifa mapema asubuhi ya tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2023 kutoka kwa Wasamaria wema, kisha kuitikia wito huo na kufika eneo la tukio.
Mimi nimepigiwa simu asubuhi kwamba kuna kaburi limefukuliwa huku, sababu ni kitu cha ajabu ambacho sijawahi kiona kwenye mtaa wangu, sio cha kawaida. Ibidi nikimbie haraka niende nikaone. Kweli kufika pale nikakuta kaburi liko wazi, lakini mtu akawa haonekani. Sasa ukichungulia vizuri unaona kama kuna mtu chini. Basi ilibidi tutaarifu viongozi wetu. Kapiga simu kwa polisi kata, kapiga simu kwa mtendaji wa kata, piga simu kwa jeshi la polisi. Sasa wakaniambia nisubiri, taratibu utafuata. Kweli baada ya muda wakafika maaskari. Kama maaskari ndio tukaanza kujadili, wakaanza kujadiliana kuangalia jinsi ya cha kufanya. Basi tukapokea idhini kwamba tuangalie. Hiyo maiti imezikwa jana kwenye saa 10. Leo asubuhi ndio tunakuta wameshaifukua. Leo tumeruhusiwa na polisi na jeshi la polisi kwamba tuangalie kama kuna, kwa sababu hata polisi wenyewe walikuwepo pale. Tuangalie kama kuna huo mwili umechezewa au kuna jambo lolote la kishirikina au nini, au mwili umekatwa. Kweli kabisa, baada ya kuangalia ule mwili tukakuta huo mwili uko salama, uko vizuri tu, haujakatwa, haujachezewa. Ila sasa kwa taratibu za dini ya Kiislamu huwa anazika na sanda. Sanda ndio hatukuiona. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kilichokuliwa pale ni sanda, ndio wamechukua hao watu hao.
Baada ya taratibu zote kufanyika, waliweza kustiri tena mwili wa marehemu katika nyumba yake ya milele, huku uongozi wa eneo hilo ukikemea vikali tukio hilo. Nikiripoti kutoka Mwanza, mimi ni Victor Moshi wa ZTV.